Uhali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu tena katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Shangwe na vigeregere hivi utakuwa unajiuliza kuna nini leo hii. Tuko Tabora katika chuo cha teknolojia ya reli Tanzania Tabora, chuo cha reli Tabora. Leo hii kuna hafla maalum kabisa ya mahafali ya kwanza kabisa tangu chuo hiki kimeanzishwa, ambapo wahitimu wapatao 137 wanasherehekea leo hii kuhitimu mafunzo. Tuko hapa, mwanzo ndio huu, kaa nasi mpaka mwisho wa taarifa hii. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea kama nilivyokufahamisha mtazamaji.
Sisi sote tumeona mambo yaliyo hodari, tena ng'ari ng'ari reli imetufanyia. Sisi sote tumeona mambo yaliyo hodari, tena ng'ari ng'ari reli imetufanyia.
Oh, jukumu lako mama, jukumu lako baba, kumleta kijana mafunzo kujipatia. Jukumu lako mama, jukumu lako baba, kumleta kijana mafunzo kujipatia.
Naam, kwa mara nyingine tena nikukaribishe tena mtazamaji wa TRC Reli TV. Na ama kwa hakika mtazamaji, pengine utakuwa umepata kukisikia ama ndio mara ya kwanza unasikia kuhusiana na chuo cha reli Tanzania chenye matawi yake hapa Tabora, lakini hata mkoani Morogoro. Sasa kufahamu vizuri kuhusiana na chuo hiki, nikukaribishe tu kusikiliza sehemu ya risala iliyosomwa na wahitimu hawa ambao wanahitimu leo hii, ikiwa ni mahafali ya kwanza kabisa tangu chuo hiki kimeanza mwaka 1947. Karibu usikilize historia ya chuo cha reli Tabora.
Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo cha reli ni chuo cha kihistoria ambacho kilianzishwa mwaka 1947 na wakoloni na baadaye kuendelea kusimamiwa na shirika la reli Tanzania TRC chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Mabadiliko mbalimbali yalifanyika, lakini mpaka sasa chuo kiko chini ya TRC. Chuo kilisajiliwa rasmi na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi Tanzania, yani NACTE, tarehe 20 Oktoba 2008, ambapo chuo kilitumia mitaala ambayo ni competence based. Baada ya tarehe 27 Juni 2016 chuo kilipata ithibati kamili ya NACTE baada ya kutimiza vigezo vya elimu na mazingira ya uboreshwaji wa elimu hiyo.
Naam, tumerejea tena mtazamaji, na bila shaka utakuwa umepata moja ama mawili yanayohusiana na historia ya chuo hiki cha reli Tanzania. Tuko hapa Tabora mtazamaji, naitwa Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Twende sasa tukamsikilize mkuu wa chuo, ambapo katika hotuba yake amezungumza namna ambavyo chuo hiki, chuo cha reli Tanzania, kinavyochangia katika utekelezaji wa mpango mkakati wa shirika la reli Tanzania, lakini pia vile vile katika juhudi za serikali kufikia uchumi wa viwanda. Amezungumza pia kuhusiana na mafanikio ya chuo tangu kilipoanzishwa. Karibu mtazamaji.
Kwa kuzingatia kuwa chuo ni mojawapo ya idara au kitengo cha shirika la reli Tanzania, hivyo basi chuo kinatekeleza mpango mkakati wa miaka mitano, yani wa 2019 2020 mpaka 2023 2024, ambao unaakisi moja kwa moja mkakati wa shirika la reli Tanzania yani TRC kwa miaka mitano, yani 2019 2020 mpaka 2023 2024. Mpango wa mkakati huu unatekelezwa kwa kuzingatia namna chuo kinavyoweza kutoa mchango katika kuzalisha wataalamu watakaoweza kukabiliana na changamoto za maendeleo katika sekta ya uchukuzi na usafirishaji, hasa katika kipindi hiki ambacho adhima ya serikali ya sita ni kuelekea katika uchumi wa viwanda ifikapo mwaka 2025. Miongoni mwa hayo mafanikio ni kama ifuatavyo: A, kuundwa kwa bodi ya ushauri ya chuo, yani advisory board. Awali kabla na mara baada ya kusajiliwa na NACTE, chuo kilikuwa kinasimamiwa moja kwa moja na bodi ya wakurugenzi ya shirika la reli Tanzania. Kutokana na miongozo na taratibu za NACTE zinazoelekeza vyuo vyote vinavyotoa elimu ya ufundi kuwa na bodi za ushauri, bodi ya shirika la reli pamoja na management ya shirika la reli viliridhia kuanzishwa kwa bodi ya ushauri ya chuo ili kukisimamia chuo kutekeleza dira, dhamira na malengo ya shirika la reli Tanzania kama inavyobainishwa katika mpango wa kazi, yani scheme of service wa Shirika la Reli Tanzania. Hivyo basi, bodi ya ushauri ya chuo iliundwa na bodi ya Shirika la Reli na kuzinduliwa na mkurugenzi mkuu wa Shirika la Reli Tanzania Mheshimiwa Masanja Kungu Kadogosa mnamo tarehe 21 Disemba mwaka 2020. B. Kuboresha taaluma. Chuo kimeboresha taaluma kwa kuzingatia miongozo mbalimbali ya NACTE na maelekezo ya bodi ya ushauri ya chuo. Maboresho hayo ni kama kuhuisha mitaala, kuboresha nyaraka mbalimbali za kitaaluma kama vile nyaraka zinazoelekeza kanuni na sheria za mitihani, kanuni na taratibu za udahili wa wanafunzi, kuanzisha na kuboresha kamati mbalimbali za kitaaluma zinazosimamia masuala mbalimbali ya kitaaluma. C. Kuimarisha nidhamu ya wanafunzi. D. Chuo kushiriki katika makongamano ya kitaaluma. Chuo kimeendelea kushiriki katika makongamano au midahalo ya kitaaluma. E. Ujenzi wa uzio katika eneo la chuo. Bodi ya Shirika la Reli Tanzania iliridhia na kutoa fedha za ujenzi wa uzio kuzunguka eneo la chuo ili kuimarisha usalama wa chuo pamoja na kulinda mali za chuo na wanafunzi. F. Usajili wa chuo na kupewa ithibati. Kwa jitihada za management ya Shirika la Reli na uongozi wa chuo zimefanikisha chuo kusajiliwa na NACTE. Kampasi ya Tabora imesajiliwa kwa namba ya usajili REG mkwaju EOS mkwaju 12 mnamo tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2008 na kupata ithibati mnamo 2016 mwaka 2016. Aidha, kampasi ya Morogoro ilisajiliwa na NACTE kwa namba ya usajili REG mkwaju SAT mkwaju 44 mnamo tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2019. Jitihada za kupata ithibati zinaendelea.
Namna sasa mtazamaji, tugeukie kwake mwenyekiti wa bodi ya chuo cha reli Tanzania, ambapo amezungumza na kuwapongeza wahitimu ambao ndio hasa sababu ya sisi wote kuwa hapa leo hii, na amezungumza juu ya umuhimu wa uadilifu katika utendaji kazi akiwasa wahitimu. Karibu mtazamaji.
Hongereni kwanza, Mungu amewapa upendeleo. Tukio kama hili halijawahi kufanyika kwa miaka mingi. Kwani nyinyi ni nani?
Naam, barabara kabisa mtazamaji, hapana shaka mambo yanakwenda vizuri kweli kweli. Wakati ambapo tunatimiza miaka 60 kama taifa mwaka huu wa 2021, miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara na miaka 59 ya Jamhuri, chuo cha reli Tanzania hapa Tabora ambacho kina tawi lake pale mkoani Morogoro, kwa mara ya kwanza kabisa kinafanya mahafali yake ya kwanza tangu kimeanzishwa mwaka 1947. Historia ya aina yake leo hii inawekwa na ama kwa hakika itakwenda kukumbukwa kwa miaka na miaka. Mgeni rasmi leo hii mtazamaji, kumbuka ni Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Tabora mjini, Mheshimiwa Dr. Yahya Nawanda. Atakwenda kubaki kwenye historia kuwa ndio mgeni rasmi wa kwanza kabisa katika mahafali tangu yalipoanza kufanyika katika chuo hiki cha reli Tabora. Na kwa nukta hiyo mtazamaji, ni kukaribisha sasa kumsikiliza mkurugenzi wa rasilimali watu na utawala kutoka shirika la reli Tanzania TRC Bi Amina Morsad Lumuli akimwakilisha mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa. Amezungumza mambo mengi sana pamoja na pongezi na mambo mengine kadha wa kadha. Karibu tumsikilize mtazamaji.
Niwaase, elimu mmepata, lakini huu sio mwisho. Lakini vile vile soko la ajira kama ilivyokuwa mpango wa serikali, Watanzania wote wanapata fursa sawa za kupambania ajira. Kwa hiyo soko la ajira limejaa wahitimu ambao tunaamini pia wana weledi kama mliokuwa nao. Kwa hiyo msilizike na mafanikio haya mlioyapata. Utakapopata fursa ya aidha kupata ajira au umeitwa kwenye interview, hakikisha umepambana ili kuweza kupata ajira hiyo. Utaratibu wa serikali uko namna hiyo, na chuo cha reli ambacho kiko chini ya shirika la reli kinafuata utaratibu wa ajira za serikali kupitia sekretarieti ya ajira, ambapo Watanzania wote wanaruhusiwa kutuma maombi na kwenda kufanya interview kwa competition. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwamba Hapa mlipofika ni mwanzo tu wa nyinyi kuweza kufanikiwa kwenda kule mliko kwenda. Msisahau mliofundishwa katika chuo cha reli.
Naam, ni maneno kutoka kwa mkurugenzi wa rasilimali watu na utawala ambaye leo hii hapa anamwakilisha mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC, ndugu Masanja Kungu Kadogosa. Mtazamaji, raha ya sherehe ni wageni, na mgeni rasmi leo hii nilikufahamisha ni Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Tabora mjini, Mheshimiwa Dr. Yahya Nawanda, ambaye naye alipata nafasi ya kuzungumza mbele ya hadhira hii ambayo imekusanyika hapa kwa ajili ya mahafali hii ya kwanza kabisa, mahafali ya kihistoria katika chuo hiki cha reli hapa Tabora. Pamoja na pongezi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya aliwaasa wahitimu hao ambao wanamaliza leo hii kuwa mabalozi wazuri wa chuo hiki cha reli Tabora.
Wahitimu oye! Vigelegele wahitimu! Lakini pia nichukue nafasi hii pia kuwaomba na kuwaasa wahitimu muendelee kufanya kazi vizuri, lakini muendelee huko mnakoenda kwenda kutangaza na kutangaza chuo chetu cha reli. Nendeni mkawe mfano mzuri katika mifano iliyo bora zaidi, ili watu wakienda huko wajue hapa tunazalisha wahitimu walio wazuri, wa bora, pia na wazalendo. Na nimezungumza swala la ajira. Ajira ni tatizo kubwa, sio tu kwa chuo chetu hapa, lakini ni karibia vyuo vyote. Lakini bahati nzuri na mimi nilipata nafasi ya kutembelea hapa na naibu waziri. Chuo kimejipanga sasa kufanya kadri iwezavyo kuwawezesha wahitimu wetu waweze kujiajiri wao wenyewe. Ndio maana kuna kozi nyingi ambazo zinaendelea na wanaendelea kufanya maboresho ili ukitoka hapa basi uanze kujiajiri. Usitegemee tu uajiriwe na shirika la reli, lakini ukitoka hapa kabla hujaajiriwa na shirika la reli, lakini uweze kufanya mambo ya welding, uweze kufanya mambo ya carpentry. Ndio maana wanataka kutanua wigo mzuri na mkubwa kabisa, ili basi mwanafunzi anayotoka hapa akawe mwanafunzi mtambuka, anaweza kufanya shughuli 4 5 hizo ambayo ndio dunia ya leo inataka.
Asante. Asante DJ.
Kwa mamlaka niliyopewa na watunuku vyeti wanafunzi waliohitimu stashahada ya awali ya fundi mchundo katika teknolojia ya miundombinu ya reli, Basic Technician Certificate in Rail Track Technology NTA Level 4 ya chuo cha reli, wahitimu waliokuwepo na wasiokuwepo katika mhadhara huu.
Tuwashangilie sana kabisa. Mnaweza mkaenda, mnaweza mkaenda. Asante sana JKT wanaupiga mwingi wa kutosha kabisa. Asante, tuendelee.
Asante.
Kwanza nianze kumpokeza tu mkurugenzi mkuu na shirika kwa ujumla, mkuu wa chuo na kabineti yote ya chuo imefanya vizuri sana kwa sababu ni mahafali ya kwanza. Hata sisi hatukutegemea kama ingeweza kufanyika, lakini kwa msaada wa Mungu na uongozi wa shirika la reli umesaidia mpaka hapa tulipofika. Nashukuru Mungu na Mungu awabariki, awape maisha marefu pia. Tunaahidi kufanya kazi kwa weledi kwa sababu shirika la reli rasilimali watu inategemea sana hapa, pamoja na kwamba vyuo vingine wanaweza katoka, lakini ambao wanafundishwa weledi mkubwa katika shirika ni chuo cha reli cha Tabora ambayo kampasi yake pia iko Morogoro. Na tunatokana na maelekezo waliofundisha, wamefundisha uzalendo zaidi katika kulihudumia shirika kwa moyo mmoja na kwa uweledi mzuri.
Kwanza kabisa ninashukuru sana kwa swali lako zuri. Nikukumbushe kwamba kama kauli mbiu yetu ya shirika inavyoeleza, reli yetu kwanza, taifa letu kwa ajili ya maendeleo yetu. Hivyo basi, nitumie fursa hii kutoa rai kwa wafanyakazi walioko ndani ya shirika na ambao wanafanya nje ya shirika kwa ajili ya manufaa ya shirika letu. Kazi zetu tunatanguliza uzalendo kwanza katika utendaji kazi wetu. Hivyo basi, tunatanguliza kutenda kazi kwanza kabla ya maslahi binafsi.
Hivyo kuchapa kazi kwetu ndiko kutakao kufanya shirika letu liweze kuendelea na liweze kuendana na kauli mbiu yetu ya reli yetu, taifa letu, kwa ajili ya maendeleo yetu.
Kitu ambacho naikumbuka sana ni wakati ambapo tunafanya field na tulikuwa tunavaa maoverall, kwa hiyo tunafanya ujenzi wa njia za reli, tunarekebisha, tunakagua njia za reli. Ni sehemu ambayo nafurahia sana mpaka sasa hivi. Na natapenda kwenda kuona kama nitaenda kufanyia kazi professional ambayo nimepata huku chuoni, kwenda kufanyia kazi katika shirika la reli.
Nina furaha sana, nina furaha kubwa sana, nina furaha isiyo na kifani. Siwezi nikaisimulia, siwezi nikaielezea. Ndani yangu moyoni kuna furaha kubwa sana kuhitimu level ya diploma katika usafirishaji kwa njia ya reli.
Una wito gani sasa kwa wahitimu wenzako ambao umehitimu nao hapa leo hii, lakini pia ambao wamehitimu labda pengine miaka ya nyuma, nini wito wako?
Wito wangu kwanza kabisa tufanye kazi kwa uzalendo, kwa sababu hii miundombinu ya reli iliyopo tumeikuta sisi vijana. Sasa ni jukumu letu sasa kuiendeleza na kuidumisha kwa maslahi mapana ya taifa letu.
Naam, barabara kabisa mtazamaji wa TRC Reli TV. Waswahili walipata kusema kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Unachoshuhudia hivi sasa ndivyo ambavyo tunafunga sherehe hizi za kwanza kabisa, mahafali ya kwanza ya Chuo cha Teknolojia ya Reli Tanzania, mahafali ambayo yamefanyika hapa katika chuo hiki cha reli mjini Tabora, mgeni rasmi akiwa ni mkuu wa wilaya ya Tabora mjini, Mheshimiwa Dr. Yahya Nawanda. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Tulikuwa hapa kuhakikisha kwamba unayapata yale yote ambayo yanaambatana na sherehe hii ya kihistoria kweli kweli. Mtazamaji, kazi iendelee.